Mr. Gamondi. Also, we have a senior player from Young Africans, Swalehe Mshery. Coach, tomorrow is the second leg of a preliminary round against VITAL'O. How far is the preparation?
Good morning. It's okay. We are quiet. We did a very good week in training. We prepare in the best way this second round, and hopefully we can make a good result and to pass this first round.
Questions to Mr. Gamondi? Yes, Vicky.
My name is Dixon Masanja from Clouds Media. Coach, you won 4-0 in the first leg. That means everything is over in the second round or second leg.
I received the same question after the game. I say no, and football never is done till the referee final whistle, no? But it's true, we are so comfortable with the result, but our mindset is no to be comfortable. The comfort zone doesn't exist for us. We need to play every game in our 100% and try to do our best in front of our fans. If we play in Chamazi, we are able to play there, and we want to win the game in the best way possible.
Another question? Another question?
Coach, good morning. The last game, I mean the first leg, you won 4-0, and we see the squad. Can we expect tomorrow the changes in your squad, because already you won 4 goals and it's like it's over?
I know we won 4-0. Yeah, you can expect some changes. Yeah? I know. We have a big squad. We have enough players, and as well, we have a game in Thursday. We have the first league game in Thursday. We need to manage this situation as well. But for us, the priority now is to pass this round preliminary in CAF Champions League. And I will try to put the best team, but it's more than possible you can see some changes in the team.
Another question? More questions?
Yeah, make a question, because I'm here for questions.
Coach, morning once again. We see some clips yesterday of VITAL'O coach. He said it's hard to score 5 goals to crush Young Africans out. I want to listen from you. How do you rate his statement? How do you comment on his statement?
I didn't know, honestly. Me, I no comment from the other team. Me, I based in my team. If you read the stat in the last season in Young Africa, you can see how many goals we conceded. We were the best team in Tanzanian League in defense. In Champions League, we conceded not too much goals as well. And I think we are a very well-balanced team. We are very, very dangerous in attack. We created a lot of chances, but it's difficult for us to concede goal the other team. But every game is different.
What I can say is we are determined to pass and not concede goal. But I respect always the other team, the other opponent. In football, now you need to be professional. We are a high level professional and we need to respect. We cannot say, no, we cannot consider 5 goals. Of course, in my mind, cannot come to consider 5 goals. But football, you never know. You never know. And you must respect. And if the other coach have opinion, I respect is a colleague, yeah? For us and for me. And what I need to be is clear. We come in here to play very, very serious game with a lot of responsibility, because we have millions of fans who can watch in Yanga, and we cannot disappoint these fans. But tomorrow maybe will be I hope, more open game for us, because they need to come in. The other day they make a low block, they was a little bit study us in the first half, and we were comfortable to manage the ball. I suppose, I don't know, maybe tomorrow they will take more risk and attacking more us because they need to score goals. And for us will be good opportunity to be more open game.
One last question.
Coach, how are you?
Good, good. Yeah?
Okay, Coach, how do you feel about being part of the opening CAF Champions League tournament?
Good question. I think it's not about me, the feeling is about Tanzania. Because if CAF choose Tanzania for to be part of the ceremony, the Open CAF Champions League, is because this country, this league is growing up, give some more importance, more interest, and I think it's not only for Yanga. I think TFF and the league must be proud as well, because it's one country in more than 50, CAF choose, and we are proud. Me, I'm not Tanzanian, but I feel as a Tanzanian and very proud, and was very, very unlucky and disappointed we cannot play this game in Benjamin Mkapa, because would be really Tanzania, TFF and Yanga can show what we are capable to do in a ceremony like that. It's very, very sad we cannot play this game there, but even tomorrow I think will be a great game, and we can show Tanzania is starting to be in the top level of African football.
Thanks, coach. Exchange position with Sheikh. Naam, huyo ni kocha wa Young Africans Miguel Gamondi akizungumzia mchezo wa hapo kesho, mchezo wa marudiano dhidi ya Vital'O ikiwa ni mchezo wa pili raundi ya awali ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa tunaye mchezaji mwandamizi Abdultwalib Shehe. Kesho ni nafasi yenu kwa wachezaji. Mchezo wa kwanza tayari mmepata ushindi mkubwa, lakini kesho mnarudiana na mpinzani yule yule, lakini sasa ni mchezo ambao mnakuwa nyumbani japokuwa kwenye uwanja ule ule. Kwenu wachezaji, mambo yakoje?
Kwetu sisi ipo kama ilivyo kwa mwalimu. Kwa hiyo sisi tutafuata maelekezo ya mwalimu kama atakavyohitaji, tutaweza kutekeleza kile mwalimu anachokihitaji.
Maswali? Maswali?
Naitwa Imelda Paul kutoka 69 Media. Abu, mchezo wa kesho tumeona mchezo uliopita ambapo mmeweza kushinda magoli 4-0. Mnaupa uzito gani mchezo wa kesho ambapo mkiwa mnatafuta nafasi ya kwenda katika hatua kubwa, tukifahamu kile ambacho mkifanya mchezo uliopita?
Hatufikirii mechi iliyopita, tunaangalia mechi inayokuja kwa sababu bado tuna malengo kwenda kushinda na kufuzu vizuri katika nafasi inayokuja. Kwa hiyo mchezo unaofuata tutachukulia kama tunaanza round, kama tunaanza mechi ya kwanza. Kwa hiyo hatufikiria mechi iliyopita.
Swali lingine?
Okay, naitwa Jacob Kapaya kutoka Clouds Media.
Morali ya wachezaji ipo vipi kuelekea mchezo wa hapo kesho? Lakini pia goli la mama limewapa hamasa gani kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho?
Morali kwetu bado itabaki kuwa juu kama nilivyosema hapo awali, na hamasa ya mama tunaifikiria sana, kwa hiyo inazidi kutupa morali kuweza kufanya vizuri katika mchezo unaofuata.
Swali lingine? Maswali mawili ya mwisho kwa Msheri.
Habari za asubuhi, Mshery. Mchezo uliopita mlishinda mabao 4-0 dhidi ya Vital'O. Bila shaka kwa sababu pia ulikuwa unahesabika kama ni mchezo wa ugenini, kuna namna ambavyo wachezaji mnawezekana mkawa mnauchukulia ni mchezo rahisi. Pengine mchezo wenu wa kesho dhidi ya hawa Vital'O, mchezo wa marejeano, nyinyi kama wachezaji mnauchukulia ni mchezo wa aina gani? Kwa sababu mchezo wa kwanza mmeshinda mabao 4-0. Inawezekana kambini ama sehemu ambapo mlipo mnafanya mazoezi mnaamini kwamba tayari mmeshapita na kesho ikawa inatumika kama ni sehemu ya kushow.
Sisi kama wachezaji morali yetu iko pale pale, lakini kiufundi zaidi mwalimu amekuwa ameshaona na anajua mechi inayofuata inahitaji nini. Kwa hiyo sisi tutafuata maelekezo ya mwalimu kama atakavyokuwa anahitaji.
Swali moja la mwisho. Swali moja la mwisho. Yes.
Asante, naitwa Justin Kosan kutoka Shule TV. Swali langu nitaka kufahamu kwa upande wenu mara baada ya kusikia kwamba CAF umeweza kuchagua Tanzania na Young Africans kuwa sehemu ya ufunguzi wa michuano ya klabu bingwa. Kwa upande wenu ninyi wachezaji, pengine kesho inawezekana mkaja na feeling ya tofauti katika pitch.
Of course itakuwa hivyo, na swala hilo sio kwetu wachezaji peke yetu, lakini kwa Tanzania nzima, actually kwa Yanga, TFF, kwani kwa ujumla ni kwa Tanzania, ni jambo zuri na linatupa nguvu pia kuweza kufanya vizuri katika mchezo wetu unaofuata.
Asante Mshery, kila la heri katika mchezo wa kesho.
Shukrani.
Thanks coach, all the best.